Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, siku ya leo inshallah, kwanza mniwie radhi kutokana na hali ya mafua ambayo kwamba niko nayo, lakini inshallah biidhnillahi taala na imani darsa litasikika vizuri na tutaelewana kabisa. Leo tumekuja na darsa moja muhimu sana sisi kulijua na kuweza kulifahamu, na lenyewe ni jinsi ya kumrudisha mume au mke. Na hii si mume wala mke peke yake, yani jinsi ya kumrudisha yule aliyokukimbia. Ina maana kama una mtoto wako amekukimbia, kama kuna mtu akakuibia alafu kakimbia, labda mfanyakazi wako amekuibia amekimbia, au mkeo aliokukimbia ama mume aliokukimbia ama kukuacha kwa talaka. Dua hii kama utasoma, basi atarejea yule ambaye aliyekuacha au atarejea yule ambaye alikukimbia, kama wewe mwenyewe utahitaji yule mtu arejee kwako. Kwa hiyo zingatia, na ni muhimu sana kuifahamu na ni muhimu sana kuijua. Leo kuna watu wameachika kwenye ndoa zao, lakini mazingira yake yalikuwa ya utata sana kuachika kwake. Kuna watu leo wameachana ili hali bado wanapendana kabisa, labda ilikuwa hasira au kuna mikono ya watu, mtu akafikia akamwacha mke wake, lakini kila anapoamua kumrejea inakuwa mtihani kumrejeka. Basi ukisoma kwa utaratibu huu nitakuelekeza hapa, huyo mwanamke au huyo mwanamume atarejea kwako. Au na mtu wako ambaye labda ameondoka muda mrefu, yuko nje ama yuko mkoa mwingine tofauti na unapoishi wewe, lakini unataka arudi. Kila ukimwambia arudi, yule mtu anakuwa mgumu kurudi. Basi leo utapata ufumbuzi namna gani utakwenda kumrejesha mtu huyo. Leo hii kuna watu wamezamia katika baadhi ya nchi za ughaibuni huko, lakini huko aliko anaishi maisha magumu sana, anaishi maisha ya mtihani sana, mpaka mzazi anapiga kelele, basi mwanangu rudi rudi, lakini kurudi mtoto hataki. Basi kwa utaratibu huu utamrejesha yule ambaye aliyekimbia, yule ambaye aliondoka. Na hii hata kama mtu alikuibia, basi ukisoma kwa utaratibu huu kile alichokiiba basi atakirudisha biidhnillahi taala. Lakini tuelewane vizuri hapa, hili suala la kuibiwa ni kile kitu ambacho kimechukuliwa kama leo, kesho yake ukafanya, ama siku hiyo ukafanya. Sio kitu ambacho kimekaa muda mrefu, hapana. Yaani kama kimechukuliwa leo, baada ya siku mbili, baada ya siku tatu ukafanya, kile kitu kitarejea biidhnillahi taala. Kwa hiyo twende sambamba sasa, nikupe utaratibu huu na uone jinsi gani unaweza kumrejesha yule ambaye aliyekimbia, yule ambaye aliondoka. Na kwa faida tu, mimi niwaombe ndugu zangu wale ambao bado hamja subscribe channel yetu hii, fanya hivyo hivi sasa, kwa sababu nimekueleza muda mrefu kwamba kuna faida nyingi sana zinakuja, na baadaye tutawalika hata na mashehe wenzetu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutupa faida mbalimbali katika channel yetu hii. Kwa jitahidi subscribe ili uwe wa mwanzo pindi darasa mbalimbali zikitolewa, wewe wa mwanzo kupata darasa zetu hizi. Twende sasa katika utaratibu ambao wewe unaweza ukafanya na kumrudisha yule ambaye aliyekimbia. Nimesema inawezekana mtoto wako labda ameondoka na kurudi hataki, unaweza kumrudisha. Ama inawezekana una mtu wako ameondoka muda mrefu, kurudi hataki. Ama kuna mtu amekuchukulia kitu ukirejesha hataki. Na hii unaweza hata kwa mtu ambaye unayemdai, kuna mtu unamdai kia anakuzungusha kweli kweli, basi ukifanya hivi deni lako lile anakurejeshea. Au mke kaakaa na mume wake, wakafika kipindi wakaachana, lakini baadaye pengine mke ataka kurudi kwa mume wake, lakini mume anakuwa hataki tena yule mwanamke arudi.
Basi mwanamke naye akifanya hivi, mwanamume yule atarejea. Au mwanamume labda akamwacha mke wake, lakini bado anampenda, kila akimfuata ili arejee, mwanamke yule hataki. Basi akifanya utaratibu huu, yule mwanamke atarejea kwa yule mume wake. Twende moja kwa moja katika namna ya kufanya sasa. Cha kufanya huyu mwanamume au yule la kumrejesha yule mtu wake, atasoma aya hii ifuatayo inayosema innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi lakadir, innahu ala raj'ihi lakadir. Hii ataisoma kwa uzito wa namba 77. Bi maana dua hii au aya hii ataisoma mara 77. Innahu ala raj'ihi laqadir, mara 77. Akimaliza hapo sasa ndio atamtaja yule ambaye anayekusudia arejee, atakwenda kumtaja mara 7 jina lake. Baada ya hapo sasa atasoma maneno haya: Allahumma ya man radda Musa ila ummihi, Allahumma ya man radda Musa ila ummihi, wa ya man radda Yusufa ila abihi, bihaqi innahu ala raj'ihi laqadir. Narudia tena hii aya, narudia tena maneno haya kusoma baada ya kumaliza innahu ala raj'ihi laqadiri, bi maana hapa utamtaja yule unayekusudia arudi mara 7. Baada hapo utasema Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi, ila abihi. Alafu utasema bihaqi innahu ala raj'ihi laqadir, bihaqi innahu ala raj'ihi laqadir. Irji'i, irji'i, hapa unamtaja tena jina irji'i fulani bin fulani, fulani bin fulani, ila. Sasa hapa ila unamtaja yule ambaye unataka arejee kwake. Mfano hapa irji'i, labda mimi ni Ali, irji'i Ali bin Uthmani ila pengine Maimuna binti Aisha. Hapa unataja jina la yule, hapa kwanza unataja jina la yule ambaye anataka kurudi arudi, la pili kwa yule ambaye anataka arudi kwake. Baada hapo atamaliza maneno haya: muti'an muhibban masururan ya man idha arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. Narudia tena utaratibu huu unielewe vizuri. Yule unaotaka arejee sasa, wewe utasomea aya hii, utasema innahu ala raji'ihi laqadir, utaisoma mara 77. Baada hapo utalitaja jina la yule unaotaka arejee mara 7. Baada hapo utasoma maneno haya: Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqi innahu ala raji'ihi laqadir, ala raji'ihi laqadir. Alafu irji'i ndio wataja jina irji'i, yule unaotaka arudi sasa ndio utamtaja jina lake hapa, fulani bin fulani, ila huku unaweka jina la yule unataka arudi kwake. Labda mfano anayesoma dua hii labda ni Aisha, anataka Ali ndo arudi. Kwa hiyo hapo atasoma irji'i Ali bin Uthman ila, tunamtaja yule Aisha bin Uthman. Alafu tunamalizia muti'an muhibban masruran ya man idha arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. Wallahi ukisoma kwa sasa hii hapa hii hapa ya pili hii unaisoma mara 99. Mara 90 na ngapi? 99. Ya kwanza ile innahu ala raj'i la qadri, ile inasoma mara 77. 77. Alafu utalitaja lile jina mara 7. Lakini hapa innahu ila pa irji'i fulani bin fulani, hapa lile jina utarudia mara 3 yule unataka arudi, yule unataka arudiwe naye utalitaja mara 3 jina lake.
Kisha baada hapo tunamalizia hapa samutian muhibban masruran ya man idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Ukisoma kwa utaratibu huu yule mtu atarejea, wallahi lazim. Tena kama utatafuta masiku yale mazuri, mfano ukasoma labda siku ya Jumatatu mfano, ama ukasoma usiku wa Ijumaa, yani ukasoma Alhamisi jioni kuanzia magharibi saa 3 saa 4 ukasoma hivyo, ama ukaisoma siku ya Ijumaa baada ya swala al-asri, wallahi lazim yule mtu amalize siku tatu anarudi, amalize siku tatu yule mtu atarejea. Fanya hivyo. Na hata kama kuna kitu ulichukuliwa nyumbani kwako, uliibiwa, hakijapita labda baada ya kuibia, labda baada ya masaa kama fulani ukafanya, au baada ya siku mbili ukafanya, hicho kitu lazima kitarudishwa nyumbani kwako. Aloiba mwenyewe atarudisha kile ambacho unachokiiba, kama utafanya utaratibu huu. La una mwanao akaondoka akikatoroka, au na mtu amekimbia tu ameondoka kwa mazingira ya utata, basi ukitumia njia hiyo tuliyoelekeza, huyo mtu atakuwa amerudi. Au la, pengine kuna baadhi ya wanaume wanatelekeza wanawake, kakaondoka tu mwanamume hana huduma hana nini, mwanamke kama atamfanyia hivi mume wake, basi atarejea. Au mwanamume naye kaondokewa na mke wake, basi akiyafanya haya kwa uwezo wa Allah, inshallah mwanamume huyo atarejea biidhnillahi taala. Lakini cha msingi zingatia hizi idadi, zingatia hizi idadi, ndio vitu vya muhimu sana. Pale mara 77 katika innahu ala raj'i la qadir 77, lakini ya pili inakuwa mara 99. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia. Alafu ile jina la muhusika linatajwa mara tatu. Ina maana yule wa kwanza mara tatu na yule wa pili mara tatu. Ukienda kwa utaratibu huu, ukifanya utaratibu huu, yule mtu lazima atarejea biidhnillahi taala. Na hii ni mujarrab sana, na kwa sababu mujarrab kwamba tayari mimi binafsi nimetumia sana hii sana sana sana, na imetiki vizuri kabisa. Kwa hiyo na wewe nakupa hii, usiende kujaribu, nenda kafanye, atarejea, atarejea biidhnillahi taala. Lakini kuna mwingine sasa yeye kusoma hawezi utaratibu huo kufanya. Je, atafanyaje? Basi chukua hii video hivi vilivyo, mpelekee yule ustadhi, alim, shekhe, mwambie aisikilize hii utaratibu huu niliosema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu akufanyie kwa utaratibu huu. Wallahi lazim hiyo hali itakwenda vizuri kabisa, yani kama vile ambavyo umekusudia basi itakwenda vile vile, lakini afanye huo utaratibu ambao nimeuelekeza hapo. Na hii unaweza ukamfanyia mtu hata yuko mbali. Mfano mimi niko hapa Dar es Salaam, labda pengine anaitaka shughuli hii yuko Mwanza, basi hata mimi hapa nyumbani niko Dar es Salaam hapa, basi cha msingi nipate tu jina la yule alokuwa Mwanza na yule ambaye yeye anataka arejee. Basi unatafuta masiku yake, masiku gani, muda gani ufanye. Unajua hizi dua nazo muda mwingine sio na kurupuka tu nafanya, hapana. Muda mwingine angalia masaa gani mazuri, muda gani mzuri. Ndio maana kuna nyakati maalum ambazo wakati hizo ukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajibu haraka dua. Kuna nyakati maalumu zile za kujibiwa nini? Za kujibiwa dua. Kwa hiyo ukifanya katika utaratibu unaoelekeza katika nyakati maalumu, basi dua yako hiyo itakuwa imekwenda sawa sawa. Narudia tena kwa mara mwisho kwa faida yako. Yaani wewe ambaye unataka huyo mtu harudi, kwanza utamsomea innahu ala raji'ihi laqadir, hii utaisoma mara 77, alafu utamtaja yule ambaye unaitaka arejee mara ngapi? Utamtaja yule mara 7. Kisha baada hapo utasoma tena ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqi innahu ala raj'ihi laqadir irji'i. Hapa kwenye irji'i maana yake rudi, fulani bin fulani, ndio unataja jina la yule mhusika mara tatu, ila yani kwa ndio huyo yule ambaye unataka rudi kwake, naye utaja mara tatu. Alafu tumalizia muti'an muhibban masrura ya man idha arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. Nimerudia mara mbili mara mbili ili uweze kuelewa utaratibu na jinsi gani utafanya kazi hiyo. Insha Allah, ndugu zangu, tukutane katika darasa lijalo insha Allah. Mwenyezi Mungu akijalia kheri insha Allah, basi tutakuja na somo lingine zuri linalokuja mbeleni. Kwa hiyo cha msingi endelea kusubscribe inshallah, uwe miongoni mwa watu ambao wenye kupata darasa zetu, wenye kupata vipindi vyetu ambavyo tunavirusha inshallah. Imani nimeeleweka.
Kama hujaelewa basi unaweza ukauliza swali hapo chini ukaacha komenti yako, ama ukauliza kwa njia ya WhatsApp kwa namba hii ya 0788 90 51 51 inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.